Niwahakikishie vile nimesema, hatuwezi kuendelea na siasa ya Kenya ambayo inatugawanya. Serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti inatubidi, kwa sababu sheria ndio inasema na katiba ya Kenya ndio inasema tushirikiane, ndio tufanye kazi ambayo itafaidi wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nimewahakikishia ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa kwa misingi ya kabila ama misingi ya vyama. Sisi wote ni Wakenya, tunalipa ushuru na serikali ya Kenya itawatumikia bila ya ubaguzi wowote. Na ndio mnaona mimi nimekuja hapa Migori. Si namna hiyo? Tuko na barabara ambaye tumepanga hapa kwenu, tunaenda kupanga barabara ya kutoka hapo Stella kuteremka kwenda mpaka Gogo huko mpaka ifike Oyani. Na nilikuja hapa nikaanzisha ingine ya kule Nyarach ya kwenda Oboke mpaka ifike Rangwe, lakini ule contractor mlimfukuza, sasa sijui nifanye nini. Huyo contractor nimrudishe? Nimrudishe ama mtakuja kumfukuza tena? Akuja ajenge barabara? Nilete wengine wa kujenga barabara? Mnataka tujenge barabara ya lami ama mnatakaje? Lakini mimi nimeambiwa nyinyi mnachoma barabara ya lami hapa, sijui sasa hii mnataka ya kujenga ama ya kuchoma? Ya kujenga. Na hao watu wa kuchoma mtawaambia nini? Ati mambo ni ngapi? Ati mnasema tuwaambie mambo ni matatu wale wa kuchoma lami. Basi nitawaambia watu wa Migori wamesema nyinyi wa kuchoma lami mambo yenu ni matatu. Si ndio? So watu wa Migori tunaelewana? Mimi nataka niwahakikishia kwamba tunasonga pamoja, msikuwe na wasiwasi. Na nimesikia viongozi wenu hapa wanasema tupange maneno vizuri, si ndio? Na mnajua mimi najua kupanga hii maneno. Kwani hamjui? Si mko na network? Niliwaambia hawa watu wa deep state na system hawataniweza. Ndio? Nyinyi mnanielewa?